Yamejiri wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Kamando Mgema alipotembelea baadhi ya shule za sekondari kwa lengo la kufanya uhakiki wa wanafunzi walioripoti wa kidato cha kwanza.
Jiepusheni na matumizi ya madawa ya kulevya. Huko mtaani huko kuna watu wanaonjesha onjesha watu madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni pamoja na bangi na yale yanayotengenezwa viwandani, cocaine. Lakini kuna mafundisho mabaya yanatolewa na baadhi ya watu wasiotutakia mema. Mtu yeyote akikwambia anakupenda wewe, kama ni binti, mwambie niache nisome, si ndio? Boda boda akikufuata utamwambia, na wale vijana watundu watundu wakikufuata utamwambia niache nisome. Huu sio wakati wa kuchezea maisha yenu, unatengeneza kesho yako leo. Kwa hiyo hakikisheni mnajihadhari na watu wabaya.
Ziara hiyo haikuishia hapo. Mkuu wa wilaya ya Songea aliendelea na safari hadi shule ya sekondari ya Bomba Mbili ambapo alipata fursa ya kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu. Na hapa ana haya ya kusema.
Leo ni wiki ya pili tangu shule zimefunguliwa. Tunataka wanafunzi wote waliochaguliwa waweze kujiunga na masomo mara moja. Elimu ni haki ya msingi ya mtoto. Sisi wote tulioko hapa mbele pamoja na walimu wenu tulikwenda darasani, tulikuwa tunaamka mapema asubuhi, tunakimbia na kuwahi namba. Ndiyo maana leo kila mmoja hapa amepata nafasi ya kuwa kiongozi, ili tupate daraja la kwanza na pointi zake 7, si ndio? Division 1 ya pointi 7. Hiyo ndio njia ambayo tutaitumia kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha za kujenga madarasa mazuri kama haya. Kwa hiyo vijana wangu, jitahidini, hakuna lisiloshindikana. Wale wanaokwenda nyumbani, ukienda nyumbani tafuta muda wa ziada wa masaa 2. Kwa hiyo someni kwa bidii, nchi inawategemea, mtakuwa kila mnayetaka kuwa.